Mpira mkubwa, lakini kufunga kumekuwa ni tatizo. Wapi mnakwama?
Sisi hatukwami popote, labda niseme kila timu inatamani kuifunga Simba na sasa hivi wamegundua kwamba wanataka kupaki basi, yaani unaona mifumo yao vitimu vyote vidogo, lakini kila timu inataka kuifunga Simba. Kikubwa Simba ni pointi 3. Tunamshukuru Mungu tumepata pointi 3. Tunachokwenda sasa hivi ni kwenda mashindano ya kimataifa.
Okay.
Lakini japokuwa mechi zetu ni ngumu, zitaendelea kuwa ngumu na zitaendelea kuwa nyepesi. Unajua mara nyingi kifo hakikimbiwi hata siku moja, hata ujifiche wapi utakufa tu. Na kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Wamehangaika, wameenda huku, lakini mwisho wa siku Chama kawaweka. Kwa hiyo tunasema tu wana Simba, naomba mtulie. Simba bado tuna timu nzuri, tunakwenda sasa kwenye mashindano ya kimataifa. Tukutane tarehe 12 tunacheza na ASEC Mimosas. Niwaambie tu watu wa Mbeya Kwanza wakajiulize, watusubiri msimu wa pili.
Kabla mjaenda kimataifa tayari alama zimekuwa 5, licha kwa mpinzani wako na mchezo mmoja kiganjani. Akishinda alama zinakuwa 10. Gap linaendelea kuwa kubwa, uone unazidi kumpa mbio za kwenda kuchukua ubingwa.
Kaka, kila mtu acheze mechi zake alafu tutakutana mwisho wa msimu. Unajua huu mpira hauchezwi chumbani wala sebleni, mpira unachezwa hadharani. Tukutane tu mwisho wa msimu. Kuna watu watazimia, kuna watu wataachika kwenye ndoa zao, kuna watu watafukuzwa kazi, kuna watu watachoma jezi zao. Hamtaki, mtakuja kunambia Simba bingwa tena mara 5 mfululizo. Wache wahangaike, wapapatike. Hii ndio klabu bora Afrika. Katika Afrika ndio klabu bora.
Kwa ushindi huu wa 1-1, mechi ya pili mfululizo mnashinda 1-1.
Ndio.
Je, hamwezi kuona kama mnaweza kwenda kupoteza ubingwa wenu?
Hapana, kikubwa ni pointi 3. Sawa, kikubwa pointi 3. Simba ana uwezo wa kuchukua ubingwa akimzidi mpinzani pointi moja tu ikakufanya ukawa bingwa, au goli moja likakufanya ukawa bingwa. Tukutane mwisho wa msimu. Waombe tu waendelee hivyo hivyo kupambana. Kuna watu wanahangaika kwa ajili ya Simba, lakini Simba itabaki kuwa Simba, haibadiliki wala kuwa mbuzi.
Hongera tena kwanza kwa ushindi wa leo mliojipatia.
Ndio.
Lakini tukija kwa upande wa goli, wengi kumekuwa na maneno kwamba goli lilikuwa na utashi kidogo na ikapelekea mzozo mzozo. Je, kwa upande wako umeona refa amefanya kitu sahihi ama na wewe kuna mkwaruzo kidogo uliotokea pale?
Hakuna cha mkwaruzo, ilikuwa piga ni kupige, kapiga Bocco, kapiga Kagere kachemka, kapiga Mugalu kachemka, Chama kawaweka na wote walikuwepo wamedefense pale, mabeki walikuwepo. Kuna goli gani la utata? Ila watu wanaozungumza habari ya utata basi waendelee kuwa na utata. Simba anapiga goli moja anachukua pointi 3 na utata huo huo wanautaka wao.
Bado wimbo wa Kagere mzee unaendelea.
Ndio.
Unahisi lini wimbo huu unaweza kufika mwisho?
Hawa ni mastreka. Hakuna striker Tanzania anayeongoza kwa magoli zaidi ya John Bocco na Meddie Kagere. Nani mwingine? Hawajafikia bado uwezo wa kufunga magoli. Ligi bado mbichi. Si za mzunguko wa kwanza, tusubiri mzunguko wa pili, mtaona.
Asante.